Wanakuambia kama mbwai, acha iwe mbwai tu. Sports Lady Ray Kavishe, Dream Online TV ana story kutokea kule kwa wanakariakoo. Nazungumzia Simba pamoja na Yanga, ambapo umeambiwa kwamba Yanga yaishtaki ama kuweza kuishtaki Simba FIFA, kisa ni nani? Ni Bernard Morrison. Kwenye habari kamili unaambiwa kwamba kama mbwai ni mbwai tu. Sakata la winga nyota wa Yanga Bernard Morrison na usajili wake ndani ya Yanga Sport Club limechukua sura mpya baada ya kufichua wazi kuwa Simba inamfuata na tayari amechukua kiasi cha fedha na kuwafanya mabosi wa Yanga kudai watawaburuza watani wao FIFA. Morrison ana msala wake wa kuchomoa kusafiri na timu kwenda kuikabili Mwadui siku ya juzi tu ikavunja sauti akiwasilisha wakaweza kuvujisha sauti akiwasiliana na bosi wa Yanga akisema Simba imemfuata wakimtumia wakala mmoja aliyedai basi kuweza kuagizwa na rais wa wekundu hao. Hata hivyo, Simba kupitia mtendaji wao mkuu Senzo Mazingisa ametuambia Dream Online TV klabu yao haina rais, ina mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, lakini pia ina mtendaji mkuu ambaye ni yeye huyo Morrison. Anachoongea hatumuelewi. Kwanza niseme Simba haina rais hapa, tuna mkurugenzi wa bodi na pia kuna mtendaji mkuu ambaye ni mimi, alisema Mbata siku ya juzi. Madai ya Morrison. Katika ufafanuzi wake Morrison alisema kuwa baada ya wakala huyo kumfuata alimtaka kukubaliana na ofa ya Simba ambao wanamuhitaji kwa lengo la kwenda kuiboresha timu yao inayotaka kuwa na makali katika ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Alipokuja mbali na kuniambia ofa yao, akaniambia rais wao amenipa kiasi cha dola 10,000, shilingi milioni 23, na katika kiasi hicho mimi nitachukua dola 5,000, shilingi milioni 11, na yeye kuchukua kiasi kama hicho kama ujira wake. Hakuna anayekataa pesa, wote tunatafuta pesa. Nikachukua ile pesa, lakini nikamwambia mimi bado nina sehemu mbalimbali na bado sijafanya uamuzi. Baada ya muda walikuja kusikia kwamba nimeongeza mkataba wa miaka 2 na Yanga. Waliposikia hilo sasa wananisumbua kwamba itakuwaje kuhusu fedha zao. Binafsi sikuwaomba hizo fedha, lakini naona wanazidi kunikaba shingo wakitaka fedha zao. Sasa bosi, nafikiria kuwarudishia hizo fedha. Yanga kusikia kauli hiyo juzi, bosi mmoja mzito kutoka ndani ya klabu hiyo ametuambia Dream Online TV kwamba walikuwa wanajua kwa muda mrefu kwamba Simba inamsumbua Morrison na sasa watamburuza FIFA. Huu ni ushahidi tosha sasa, kama hawajui tu na wakumbusha, Morrison hata kabla ya huo mkataba wa miaka 2 mpaka sasa yupo ndani ya mkataba wa miezi 6 tu ambao haujaisha. Mkataba huo unatosha kabisa Simba kutaka kutuomba ruhusa ya kuongea na Morrison na wao hawakufanya hivyo. Zaidi ya kumfuata mchezaji tutakutana na wanasheria wetu kuandaa mashtaka. Simba wanatakiwa wakumbuke kwamba hata wao walikaribia kupokonywa mshambuliaji wao John Bocco na klabu ya Polokwane City, lakini kipengele hiki cha Polokwane haki kutakiwa kuzungumza na Simba kwanza kabla ya kusainiwa Bocco ndio kiliwasaidia. Wanachotakiwa kufanya Yanga ni kama kulipa kisasi. Wanachokitaka kufanya Yanga ni kama kulipa kisasi kwa walichofanyia na wenzao walipomburuza TFF makamu mwenyekiti wao Fredrick Mwakalebela kwa tuhuma za kuzungumza na kiungo wao Clatous Chota Chama. Senzo huyu hapa kuweza kujibu. Akijibu juu ya swala la kuburuzwa FIFA, Senzo alisema, narudia kusema Morrison anatakiwa kuwa makini, kwani Simba haina wakala wanaifanya naye kazi, lakini pia Simba haina hao watu wanaitwa rais. Ni vyema hilo lizingatiwe. Kigogo wa Yanga aidha, katika kusisitiza kwamba Yanga inasimama katika mstari wa kwamba Morrison alisaini mkataba wa kuongeza mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, moja ya wadhamini wa Yanga mhandisi Hersi Said alisema swala la Morrison sisi tulishamalizana naye kitambo, Yanga watulie Tu. Hiyo ndiyo habari na habari nadhani mnayo. Kwa hivyo uchunguzi utakapofanyika, aliyezungumza na Morrison basi yaweza kawa ni mtu kutoka Simba, lakini pia yaweza kawa ikawa ni mtu ambaye si mtu kutoka Simba. Kwa hivyo uchunguzi ndio ambao utakuwa na majibu kamili, then Yanga wanaweza wakafanya mashtaka kwa muhusika aliyefanya mazungumzo na Morrison, kwa kuwa bado Morrison yupo ndani ya mkataba na sheria inataka basi ukitaka kumnunua mchezaji ukafanye mazungumzo na klabu husika. Kwa hivyo wacha tusubiri na tuone, tutakusogezea mwendelezo wa sakata hili kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe, kuacha maoni yako, kushare pamoja na kulike. Naitwa Rehema Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikusitu endelea kuwa karibu na sisi muda wowote tunakuletea kali zote kutokea katika nyanja tofauti tofauti hususani za kimichezo zaidi. Dream Online TV, we live, we love.